Naiona kwa sababu tukiwa pamoja tumejumlika kwa sisi wote, tukisi tunapishana pishana kutengeneza, sisi wote tunaweza mambo mengine shwari kabisa.
Kama hichi chuma cheki kwa hapa karibu yangu, tulienda tunakiungaunga, wanatuonesha gisi utaunga kimoja, unaunga huku unaunga huku, wanatuonesha gisi ya kupiga marive kwenye tore, wanatuonesha gisi ya kubandika hizi dese ziko hapa.
Changamoto ni kujua kazi, kutumika kwa bidii, ndio changamoto yetu sisi.
Ndio hizi dese wanatuonesha, tunafabrikeka kitu pale, tunajua gisi tutakunja kunja. Tunamshukuru Mungu na kwa hicho kimoja kwa kweli.
Unajua tena kisha kama wanatuambia sisi hapa mwalimu wetu, kama hujajua kushika meleze vizuri lazima vikusumbue sana.
Shukurani tu sana na namwombea Mungu amwezeshe na aendelee awe na mapenzi kama haya haya. Ya, namshukuru sana kabisa.
Mi furaha yangu tu nafurahi kwa kuwa wamejitolea kutusomesha, sababu ni kitu chenye nilikuwa nategemea hichi.
Nashukuru sana kwa manager wa ASOV, ili jambo ametufanyia jambo la muhimu sana, na Mungu ambariki, amzidishie riziki na maendeleo na mafanikio.
Yesu wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, na wasalimu sana na nawapenda sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone na nyuma ya kamera yuko J Alosto. Leo hii tumepata nafasi na fursa nyingine ya kwenda kuonana na wanafunzi wa Soudure ambao tuliwahi kuwatambulisha kipindi kile wanaanza kusoma. Leo tunatamani kujua walishasoma nini, walishajua nini, ni nini labda changamoto ambazo wanakutana nazo, ni nini labda kitu ambacho wanakiona ni kizuri watu kisahau kwenye maisha yao, ambacho wanakutana nacho kwa muda huu wa kusoma. Fuatilia interview yetu, lakini kabla ya kuanza interview ningependa niwasalimu wapenzi wote wa ASOV TV kama Darish Kanziko, Dama Mimanana, Dajane Masimango, bila kumsahau apotre wetu visionnaire Papa Pierre, bila kuwasahau wamama wa Linköping hapo Sweden, watangazaji wa ASOV Burundi, Congo, Tanzania, Stockholm na dunia nzima. Yes, fuatilia interview. Kwa watu hamjafanya subscribe, fanya subscribe, like, share pia na muwe mna comment. Hasa tunapenda kuzipata zile comment ambazo tulifanya vitu ambavyo havijawafurahisha ili kesho kesho kutwa tukosoe, tuwaletee vitu ambavyo viko very smart. Mambo mzima?
Poa kabisa. Mzima kabisa.
Ni nini ambacho wewe unakiona kama ni usumbufu?
Kwangu hamna kabisa. Usumbufu kwangu tu ni kudesine tu. Ndio kitu cha mimi kinanisumbua, ila vingine vyote nishajua.
Unaona kama baada ya muda wa kiasi gani utakuwa umeshajua? Ile miezi ambayo utasoma unaona utakuwa umeshajua?
Naweza nikawa nishajua ila sijui, ni mipango ya Mungu hiyo.
Lakini mtu anaweza kaona akasema mimi kutokana na hivi vitu ninavyovisoma kama baada ya miezi mitatu au misita naweza nikawa nishajua.
Mimi tuache miezi mitatu, miwili na imani ndakuwa nishajua kila kitu.
Okay. Ni nini ambacho unakiona kama furaha ukiwa uko hapa?
Mi furaha yangu tu nafurahi kwa kuwa wamejitolea kutusomesha, sababu ni kitu chenye nilikuwa nategemea hichi. Afu nimekipata kwa bure, napata wanao nisaidiza saidiza vitu kama hivyo, nasoma vizuri na imani nikimaliza hapa ndakuwa mtu bora mwingine.
Ni nini ambacho unaweza kuambia viongozi wa ASOV?
Tena naweza kuambia tu nashukuru kabisa. Yaani Mungu aendelee kuwapa moyo wa kutusaidia sisi mayatima.
Kama hichi chuma cheki kwa hapa karibu yangu, tulienda tunakiungaunga, wanatuonesha gisi utaunga kimoja, unaunga huku unaunga huku, wanatuonesha gisi ya kupiga marive kwenye tore, wanatuonesha gisi ya kubandika hizi dese ziko hapa, ndio tunaenda tunajaribu jaribu hivyo na hivi tuko tunaona kama viko vinakuja polepole.
Na hizi desa mmechora wenyewe?
Ndio hizi dese wanatuonesha, tunafabrikeka kitu pale, tunajua gisi tutakunja kunja. Tunamshukuru Mungu na kwa hicho kimoja kwa kweli.
Okay. Tunaweza kuzungumza labda na mwanafunzi mwingine naye tusikie pia atazungumza nini. Yes, wapenzi wa ASOV TV, endelea kufuatilia interview yetu. Ni muda mwafaka ambao tuko tunaongea na wanafunzi ambapo kila mwanafunzi mmoja anakuja na kutuambia ni nini labda ambacho yeye kwake anakiona kama changamoto. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Uko poa kweli?
Niko poa kabisa, niko bam bam kama kachoki.
Ni kitu gani ambacho labda kinakufanya uwe na furaha moyoni?
Mimi nafurahi sana kujifunza sudire na nashukuru sana katika hii ya ASOV inatusaidia sana katika kutumika sisi hii kazi ya sudire.
Okay. Ni nini ambacho sasa ni changamoto?
Changamoto ni kujua kazi, kutumika kwa bidii, ndio changamoto yetu sisi.
Kitu gani ambacho unaona kinakusumbua kwenye haya masomo ambayo mko mnayasoma?
Chenye kinanisumbua mimi ni kubandika tu matibe na mara nyingi na kukatakata kidogo na vinanisumbua sana.
Kukata kwa nini vinakusumbua? Ni vigumu au?
Unajua tena kisha kama wanatuambia sisi hapa mwalimu wetu, kama hujajua kushika meleze vizuri lazima vikusumbue sana.
Unaweza kutuonesha labda kitu kimoja ambacho umeshakitengeneza toka mmeanza kusoma?
Cha kwanza mimi nimekata hapa hii jibe, angalia gisi inaendeka. Imenisumbua sana kwa kukata. Hii hapa imenisumbua.
Okay. Yani kukata si ni mnachukua kile cha kuwaka moto afu.
Ile meleze ndio inanisumbua sana mimi kwa kukata, ndio maana mimi nimepeleka upande hivi. Ndio mwalimu alikuwa anatuonesha, lakini vinakataa kwa kuingia.
Okay, ni nini labda unaweza kuambia watazamaji au kiongozi wa ASOV?
Mimi tunaweza kuambia tunashukuru sana kwa kujitolea kwa kutufunza hii kazi ya sudire, tunashukuru sana.
Okay. Na wenyewe wana labda tuseme wanashukuru sana kwa na nyewe mmekubali na mkaacha labda hizo maligala na nini mkaja mkasoma. Yeah. Acha tuendelee kuzungumza na wanafunzi wengine na mwanafunzi wengine nao tusikie ni nini labda ambacho kwao ni changamoto.
Tunaweza mambo mengine shwari kabisa.
Kuna ambao washajua kila kitu ukitizama kama yani ambao ukiwatizama unasema huyu hamna ambacho kinamsumbua kwa sasa, vyote amejua.
Wapo kweli, ndio wapo wenye wana bidii, ila sote tuna bidii, ila ujanja ndio tunazidiana. Wapo hata mimi niko mwa wenyewe wenye kujua, nishajua hata kutengeneza dirisha peke yangu, kitu kama hicho.
Okay. Mwalimu niliona kuna wakati mkikosea anawapiga, akiwapiga haiwakeri?
Haitukei sema tunafurahi, maana tushafunzwa muda mrefu, sio mfupi sana. Alafu tunaona gisi tunamsumbua, inakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Kwa kupigwa hata haiwambiki.
Tunasikia hata raha sababu tunacheka naye, tunatania naye, hiyo kutupiga tunaona tu ni kawaida tu.
Ni nini unadhani itakuwa ni faida kwako baada ya kusoma?
Baada ya kusoma kitu tunaona kinaweza kuwa faida kwangu, wasituache hivi hivi. Nadhani watufanyie hata kitu kingine, kama itakuwa patakuwa promotion nyingine ya kuendelea kitu kama hicho. Wasituache tu tubaki kwenye barabara tena kama gisi mwanzo tulikuwa. Ila hivi nashukuru Mungu kuona wamejitolea kitu kikubwa sana, na ili namshukuru Mungu kuona nimetoka tena kutembea tembea vitu vya makundi, vitu kama hicho. Yeah.
Okay. Kitu ambacho unaweza kumwambia kiongozi wa ASOV ni nini?
Shukrani tu sana, na namwombea Mungu amwezeshe na aendelee awe na mapenzi kama haya haya. Ya, namshukuru sana kabisa.
Okay, asante pia. Yes, wapenzi wa ASOV TV, nadhani tumeshazungumza na wanafunzi, tumesikia mambo mengi kupitia wanafunzi. Inaweza ikawa vizuri sana kama tukipata nafasi ya kuzungumza na mwalimu alafu tumalizie interview yetu. Yes, wapenzi wa ASOV TV, mwalimu yuko busy, yuko na kazi nyingi sana za kufanya kama mnavyoona. Kwa sitamchukua time na maswali mawili tu au matatu ya kumuuliza, alafu mwisho wa saa ndio hivyo tena na interview itakuwa imeisha. Mambo mzima?
Poa tu mzima,
Hongera na swaumu. Naona najua mmefunga lakini bado mnafanya fanya tu mambo.
tunashukuru Mungu, tunaipeleka polepole tu hivi, tunabakiza siku ngapi? Siku 9. Tunaipeleka tu.
Kwa tutakuja kula pilau ya Idi au?
Karibu sana.
Asante. Yani nitamani kujua ni nini ambacho labda kwa wanafunzi wako kiko kama usumbufu.
Wanafunzi wangu hivyo wanaendelea vizuri. No, nikizani umeona kabisa mwenye akikosea ni fimbo. Hivi sasa wanaelekea wanaanza kukata, kuunga kitu, wameshafahamu kidogo kidogo. Najua wiki nyingine inakuja mambo yatakuwa mazuri.
Kama mwalimu, kutokana na miezi ambayo watasoma, unaona watakuwa wameshajua kila kitu?
Watakuwa wameshajua kabisa.
Ni nini labda ungewaambia viongozi wa ASOV kuhusu wanafunzi wako wakimaliza shule, ulitarajia wafanyie nini?
Mimi kwa gisi naona wakimaliza shule waandalie kitu chenye watu wafurahisha kutaka na wengine wapate tena juhudi ya kuja kujiandikisha.
Neno la mwisho kwa watazamaji labda na viongozi wa ASOV na tumalize interview hii.
Nashukuru sana kwa manager wa ASOV, ili jambo ametufanyia jambo la muhimu sana, na Mungu ambariki, amzidishie riziki na maendeleo na mafanikio.
Asante. Haya, tusikukuli time.
Amina.
Oh. Yes, wapenzi wa ASOV TV, hapa ni mwisho wa interview yetu. Alikuwa ni mtangazaji wenu Nancy Amanda na nilikuwa na wanafunzi wa Soudure leo ambako nilikuwa nazungumza nao ili kufahamu wanaendelea vipi na masomo, niweze kujua na wanafikia wapi, labda walishajua nini na ni nini labda ambacho bado kwa sasa kinawasumbua. Kwa watu ambao hamjafanya subscribe, fanya subscribe, like, share pia na comment. Ningependa pia niwashukuru wapenzi wa ASOV TV, watu wote ambao wamechukua time na kuwatch interview hii, watu ambao kila siku niko sure mnakuaga mna watch hizi interview kama Dama Mima Nana, watangazaji wote wa ASOV Burundi, Tanzania, Congo na dunia nzima, tunawapenda sana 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 sana. Ciao, bye.